Japo taka za kielektroniki ni sumu na hatari, ni bayana na wazi kuwa zaweza kuwa chanzo cha uimarishaji wa uchumi wa nchi kama njia mojawapo ya kuwapa ajira vijana. Haya yalizungumziwa katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi na washikadau katika idara ya habari na mawasiliano ya Afrika Mashariki na humu nchini. Mwanahabari wetu Alan Andiva alihudhuria na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza katika warsha iliyowaleta pamoja shirika la mawasiliano la Afrika Mashariki IACO na shirika la humu nchini la mawasiliano CAK, katibu mtendaji wa idara ya mawasiliano Mhandisi John Tanui, huku akiusoma ujumbe wake waziri wa habari na mawasiliano William Kabogo, alisema ya kuwa taifa limepiga hatua kubwa kwa kukabiliana na takataka za kielektroniki, kwani wamejenga viwanda vinavyokusanya maelfu ya tani za taka za kielektroniki.
The softwares that we use in our infrastructure across the country and across the East Africa. This is something I want to challenge our regulators, challenge the East African Communications Organization. What percentage of softwares we use in public sector, in private sector, are actually developed locally? Those are things we need to look for, the electronics, digital platforms, and the softwares that we use. And in your various subcommittees, if there is no subcommittee that addresses that, please let's ensure we establish a subcommittee that looks at production of electronic products in our region.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa idara ya teknolojia, habari na mawasiliano Stanley Kamanguya alisema ya kuwa licha ya taka ya kielektroniki kuwa janga la dunia, bado kuna matumaini kwa kuwa sekta hiyo yaweza kuajiri watu wengi na vifaa. Vilevile alisema ya kuwa pana haja ya kuimarisha viwanda vya humu nchini vitakavyowezesha watu kununua na kutumia vifaa vya kielektroniki.
As the ICT Authority, as outlined in our National Digital Master Plan, we have made it very deliberate to tackle this issue of e-waste. First of all, by establishing a national e-waste management facility. And this particular year, this financial year, we set out to collect a total of 100,000 devices across various government agencies. And we want to thank all the government agencies that have heeded to the call, because so far we have collected a total of 30,000 devices.
The over-reliance on these innovative technologies and applications and the rapid pace of technological change, coupled with the unrelenting demand for more modern and advanced ICT goods and services, have on the one hand generated billions of US dollars in revenue for governments, industry players, and businesses. On the other hand, billions of tons of e-waste have been generated globally with very adverse effects in Africa, where the circular economy, in particular sustainable e-waste management, is at best in its infancy, if not altogether still absent. With the expanding digital society and more electronic devices, e-waste and ICT-related carbon emissions will keep increasing unless concerted action by governments, regulators, industry players, and consumers is taken now.
And we believe that we have an opportunity as Kenya and as East Africa and Africa to take advantage of this opportunity, first of all, by creating jobs for our youth. In our case, we have trained about 500 young people to dismantle the devices and reassemble some of them. But also we have a bigger opportunity to build onto our manufacturing sector by way of extracting the very expensive and useful components that are found in e-waste. And we believe that it is sessions like this that will help us to harness our collaboration for us to be able to drive that agenda.
Nikiripotia runinga Capuchin mtazamo Katoliki kutoka jiji kuu la Nairobi, jina langu ni Alan.